Simu ya Paul Laikerezi. Watu ningoje.
To copy this tune, dial.
Hello, hello Bwana Paul.
Yes.
Ulikosana na mke wako lini?
Imeenda ni ito, ilikuwa Friday.
Oh, hii ni Friday. Naomba uzime radio hapo nyuma. Zima radio.
Sipo karibu.
Kwa sababu bado naisikiza na italeta tatizo.
Nimesonga mbali. Niko mbali sana.
Sitaki usikize radio kwa sababu unajua radio inakuja late, eh? Na okay.
Niko mbali.
Kwa hivyo unasema ni Friday na mlikosania nini?
Ni kutoelewana kwa nyumba na nilikuwa mlevi kidogo.
Oh, ulikuwa umelewa. Unakamata sana.
Kidogo si sana, kidogo kidogo.
Hakuna kidogo ndugu yangu bana. Hakuna vile mke wako anaweza kasirika ikiwa ni kidogo. Hiyo inaonekana ulikuwa umekamata sana.
Hiyo siku.
Sasa akakasirika.
Nilikuwa namgombanisha kutoka hapo nyuma juu ya mambo na kifamilia.
Na hutaki kutueleza
Ni mambo mingi Gidi.
mambo mengi. Okay, kwa hivyo sasa hivi mke wako yuko wapi?
Ako kwao nyumbani.
Oh, alienda kwao. Na umejaribu kuwasiliana naye?
Tuliwasiliana naye jana,
Akasemaje?
lakini aniongelezi vizuri.
Hajakupatia mwelekeo. Ni kama bado amekasirika.
Sana.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Ni 6 years now.
6 years, eh? Mna watoto wangapi?
Yeah. Tuko na watoto watatu.
Alienda nao watoto? Okay. Na wewe una miaka mingapi?
30.
30.
Yeah.
Okay. Na yeye?
Ako 24.
24, eh?
Yeah.
Haya, Ocampo amemaliza kuuliza maswali. Kwa hivyo tulia hapo kidogo.
Yes.
Tunampigia simu baada ya muda sio mrefu tusikie anasemaje na tuone kama mtarudiana, eh?
Okay.
Haya, kwa hivyo tafadhali usikate simu, shikilia shikilia hapo kidogo. Huyu ni Bwana Paul ashajieleza pale. Tutakaporudi tutakuwa napigia mke wake simu tuone kama tutaweza kuwapatanisha. Tunajaribu kupatanisha huyu ndugu yetu Bwana Paul ambaye anatueleza kwamba alikosana na mke wake on Friday na anasema ni mambo ya nyumbani. Nimemuuliza afafanue, lakini anasema ni mambo ya kawaida, lakini pia akataja kwamba alikuwa amelewa Na hiyo ilileta shida.
Mvinyo.
Kwa hivyo angependa tumpigie mke wake waweze kupatanishwa pale. Mke wake anaitwa Bi Zipora Kerubo. Kwa hivyo Bi Zipora.
Zipi?
Kwa hivyo Bi Zipora, tuwaomba ushike simu yetu ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo na tuone vile tunaweza waleta pamoja pale.
Eh?
Halo Zipora.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa.
Mimi naitwa Gidi. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Naitwa nani?
Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Unasikizanga Radio Jambo, eh?
Eh.
Sasa Zipora, mume wako ndiye ametutumia SMS akituambia eti alikukosea na angependa kukuomba msamaha.
Eh. Eh. Eh.
Si unajua Bwana Paul?
Eh, namjua.
Yeye ndiye alituma SMS akatuambia tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Kwani mlikosania nini jamani Bi Zipora?
Yule mwanaume anakunywanga pombe ananisumbuanga kwa nyumba.
Oh, mambo ya pombe, analewa sana.
Eh, ananisumbuanga kwa nyumba, kila kitu ni mimi nakitegemea.
Oh, wewe ndio unashughulikia kile kitu pale nyumbani.
Eh, anashughulikia kitu kuko nyumbani.
Na yeye anaenda analewa, anakuja nyumbani na kusumbua tena.
Eh.
Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa sababu ya wewe kuamua utoroke pale.
Eh, hiyo ndio ilikuwa sababu kuamua kunitoroka, na akikuja amelewa, anakuja anaanza kunigombanisha, kunichapachapa, kutupa manguo zangu, kuniambia ati anataka kuchoma.
Ati anatoa nguo zako anasema anataka kuchoma.
Eh, anatoa nguo zangu zote kutoka ndani ya pocket, anazimwaga chini, anasema anataka kuzichoma.
Na wewe ndio tegemeo hapo nyumbani.
Eh, na mimi ndio tegemea hapo nyumbani, hata shambani aendi. Mimi ndio nategemea niende shambani nilime ama nitafute pesa ninunue mafuta, mboga, sijui nini.
Yaani hata shambani haendi.
Eh, aendi.
Na hii pesa nakunywa anatoa wapi?
Si anaenda kibarua.
Oh, kuna vibarua anaenda alafu anarudi.
Na akipata zile pesa atumii nyumbani, anaenda na kunywa.
Anaenda anakunywa.
Okay, sasa nimeelewa. Bwana Paul.
Yes.
Sasa wewe ni mwanaume aina gani jamani Bwana Paul? Aushughulikii mke wako pale nyumbani, unaenda kibarua unapata pesa, unaingia kwa mung'ari.
Gidi, ile kidogo unapata ni yani ikiwa leo kuna furaha Gidi, yani inachangia hata mimi nafanya saa zingine hiyo mambo. Ni kitu yani ndoa yetu ni kama yani huwa nashinda kuongea. Ikifika yani ni ile mahitaji yani hata kwa kitanda mtu alale na matroza nini Gidi. Sasa ukimuuliza nini masimu ndio yeye anapigiwa usiku. Sasa kujaribu kumuulizia yeye anakasirika.
Oh, kwa hivyo hiyo ndio inafanya unakunywa pombe.
Nikijaribu kumuulizia hii simu ni ya nani, siku nyingine imepiwa, nikimuulizia anasema alijaribu kunisumbua. Sasa sina haja na yeye.
Okay, kwa hivyo Bwana Paul tuseme unahofia kwamba huenda mke wako ana mipango za kando.
Hata yeye ananisomeanga hivyo, ananiambianga wanaume ndio atatafuta mpaka siku ya mwisho akiamua.
Okay, Bizipora. Ni hivyo vile anasema ama anakuwekelea?
Yeye anadanganya mpaka nimeleta manini ni hao wakuu wa kijiji. Umeongea na wao mpaka babangu ametoka hapa amekuja huko ameongea ameuliza umewahi msika akifanya hivyo, anakataa, anasema atinga nasikia watu wakisema hivyo na mimi sifanyangi hivyo.
Na hauna mipango za kando, hauna wanaume wa kando kando hata kidogo.
Hatuna hata mmoja.
Na kwa nini anasema eti akihitaji mahitaji yake ya kindoa unavaa longi kama 10 hivi usiku?
Hapana, ile hali ya kunisumbua mpaka nikiwa na pesa ananiibia, kwani akiniibia tena nikae na mtu na yeye kweli?
Oh, kwa hivyo ni kama anakusumbua sumbua.
Ananisumbua na mimi ndio fanya nifae hizo longi.
Oh, vile anakusumbua inafanya sasa unakasirika unavaa hizo longi.
Kwani wewe utakaa na mudi na utakaa na mudi na huyu mtu kweli?
Okay, kwa hivyo mood inaisha sasa. Na ndio maana unafanya hivyo. Okay, nimeelewa. Okay, bwana Paul.
Yeah.
Hebu zungumza na mke wako, ombe msamaha tafadhali tusikie.
Yes, Paul. Yaani kwa hali yako nilikuwa napenda urudi tutulee watoto wetu wenye ilikuwa kwa hali yako tu.
Kurudi kwangu ni ile utakuja nyumbani uzungumze na wazazi ndio nirudi. Bila hivyo siwezi rudi.
So, lini?
Ukuje anytime nyumbani uzungumze na wazazi. Mimi sina uamuzi, wazazi ndio wako na uamuzi. Umenisumbua muda mwingi.
Basi next week nikuje. Leo unajua hata mtoto alikuwa anafanya mtihani nao ukamchukua. Si next week basi nikuje.
Hiyo haina shida, wewe kuja ongea na wazazi, wazazi ndio wako na uamuzi.
Oh, sawa.
Okay, kwa hivyo bwana Paul unasema utafunga safari uende nyumbani eh?
Yeah.
Ili uongee na wazazi wake na umweze kuzungumza.
Lakini Gidi, kuna vile alikuwa ananiambia eti haezi rudi kwetu. Na kama ni watoto nahitaji, niende mahakamani nisaidie nichukue watoto.
Hapana, si amekwambia wazi kwamba kama unataka arudi, muende mkae chini mzungumze, muende kwao. Labda hiyo alisema wakati alikuwa na hasira, lakini sasa hivi vile amezungumza, amesema wazi kwamba wewe uende nyumbani mzungumze.
Sawa Gidi.
Ama ni vipi Bizipora?
Ni hivyo, wazazi ndio wako na uamuzi huo. Mwanaume amenisumbua miaka mingi.
Amekusumbua sana kwa hivyo, lakini mkizungumza huenda mkapata suluhu eh?
Hata kuja nyumbani.
Akuja nyumbani kwanza eh? Okay, mimi sioni kama kutakuwa na shida, lakini bwana Pole, wewe pia lazima ujirekebishe tafadhali eh?
Yeah. Yeah.
Hata kama unalaumu eti kwa sababu haupati labda mapenzi eti ndio maana unakunywa pombe. Mke wako amesema wazi, hii mambo ya mapenzi lazima ulete moods. Unajua kitu inaitwa moods.
Lazima ulete ile environment mzuri, ile mke wako atakiona anasema leo ni tialala. Kwa hivyo lazima wewe utengeneze mambo kwanza. Huwezi kuja kama umelewa chakari unanuka pombe eti alafu unaambia mke wako ati unataka kushiriki mapenzi. Wakati mwingine atakasirika.
Sawa Gidi.
Unanipata?
Nimekupata.
Kwa hivyo hata kama inawezekana uache pombe kidogo jamani.
Sawa.
Ama vipi Bi Zipora?
Ni ukweli.
Na ndio maana akikuja nyumbani akiwa amelewa chakari unavaa longi 10, si ndio?
Ni ukweli, eh.
By the time anafika ya kwanza amesumbuka mpaka asubuhi.
Eh.
Okay. Haya, mimi nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari mkizungumza.
Yes.
Kwa hivyo ningependa kupatia Bwana Paul, hebu mwambie mke wako maneno ya mwisho matamu tukimaliza patanisho, tafadhali.
Yes, hello Zipora my sweetheart.
Yes.
Nakupenda. Na sioni kama nitapata mwingine kama wewe.
Sema hivyo tena. Wewe sema hivyo tena, uache kusumbua sumbua, hiyo ndio nasemanga, lakini ikifika time unamsumbua sumbua.
Sitasumbua my dear.
Sawa, wewe kuta tu nyumbani.
Sawa, haya, asante.
Okay, haya.
I love you. Okay.
Usi amesema I love you too.
Yes.
Haya, Bi Zipora. Hebu iseme vizuri ili aweze kusikia. Umesemaje hapo?
Mimi nimesema naomba akuje nyumbani azungumze na wazazi, aachane na mambo ya pombe. Yeye ndio namwambia.
Na unampenda?
Nampenda.
Bado nampenda, eh? Amen. Amen. Haya, pongezi sana, asanteni sana. Nafikiri kwamba patanisho imeenda vizuri, tunawatakia kila laheri. Na mkiweza kupatana tafadhali mtutumie jumbe pale Rudi Jambo ili tuweze kuambia wanajambo, eh?
Yes.
Asanteni, asanteni sana na Mungu awabariki. Nafikiri kwamba hiyo patanisho imeenda vizuri kwa sababu wao inaonekana kwamba ni mambo tu ya kuelewana. Huyu jamaa anakamata pombe sana na anasumbua sumbua mke wake, lakini mke wake pia ni kama anampimia pimia mambo ya mapenzi pale ambao wanaume mara nyingi wanahitaji kwa ndoa. In fact, mwendo saa 2 swali ambalo ningependa kuuliza, je, ni njia gani bora ya kuleta mood ili kuwe na mapenzi pale nyumbani? Kwa sababu mke wake anajitetea akisema kwamba mimi huvaa hizo longi kama 10 kwa sababu huyu jamaa haleti ile mood ya mapenzi.
Kweli.
Kwa hivyo hakuna vile naweza ruhusu tu tufanye mapenzi ikiwa hakuna Mood.
mood. Yes.
Hiyo mood lazima ikue.
Ni kama njaa ya chakula, lazima uwe na appetite ndio uweze kula.
Ndio kule. Kwa hivyo ningependa kujua, kwa sababu yule mwanamume naye anajitetea ati huyu hata nikikuja nyumbani hata fanye hivi, amevaa longi kama ngapi na vitu kama hizo. Yeye pia analaumu huyu mke wake na mke wake pia anamlaumu.
Hiyo ni no reforms, no love.
No love, no reforms.
Yes.
No reforms, no love.
No love, yes.
No mood.
No love.